E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kutokana na mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wangu sikupata kuwasogezea stori mbalimbali mchana wa leo, lakini hakijaharibika kitu. Nimeona bwana, wacha nikusogezee sasa hivi tuweze kupiga stori mbili tatu, tuweze kuona vitu gani ambavyo bwana vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hapa tuko kwenye peji ya Juma Lokole ameweza kuposti hapa. Hizi ni video ambazo zinaonyesha walipokuwa kwenye msiba wa mama yetu, dada yetu, lakini wengine ni bibi yao, kama alikuwa tayari nadhani ameshafikia umri wa kuitwa bibi, au sio? Mama yetu TESSA ambaye ameshatangulia mbele za haki, na hapa bwana Shilole pamoja na ESHA BUHETI waliweza kuhudhuria pale, na kina Juma Lokole pamoja na mastaa wengine wakafurahi kwamba wote wamekutana pale msibani. So ikawa ni wakati mzuri sana kwa wao kumaliza zile tofauti zao ambazo walikuwa nazo. Kwa hivyo wakashow pale love kwa kukumbatiana na nini, unajua zile. Na Juma Lokole kiukweli alikuwa anashangilia kweli kweli kuona hawa watu wamepatana na wamemaliza zile tofauti zao tena kwenye tukio kubwa la msiba wa TESSA. Unaona bwana. Sasa hapa nadhani kabla ya yote tuiangalie jamani hiyo video.
Ehe, shishi simama, shishi simama. Takbir! Takbir! Allahu Akbar. Namna hiyo takbir! Allahu Akbar. Takbir! Maisha mafupi, maisha mafupi. Namna hiyo, namna hiyo. Marehemu amefurahi tena, mmepatana kwake. Safi. Huo ndio ukubwa. Huo ndio ukubwa. Namna hiyo, safi kabisa. Safi kabisa. Ehe. Ehe. Walimisiana, walimisiana. Oh, don't cry, don't cry, don't cry. Ehe, shishi simama, shishi simama. Takbir! Takbir! Allahu Akbar. Namna hiyo takbir! Allahu Akbar. Takbir! Maisha mafupi, maisha mafupi. Namna hiyo, namna hiyo. Marehemu amefurahi tena, mmepatana kwake. Safi. Huo ndio ukubwa. Huo ndio ukubwa. Namna hiyo, safi kabisa. Safi kabisa. Ehe. Ehe. Walimisiana, walimisiana. Oh, don't cry, don't cry, don't cry.
Alafu Juma Lokole tu akaja akasema kwamba hewa, akacheka kweli kweli, akasema huu ndo binadamu sasa, watoto wa Kiislamu mpatane hapa. Nana Mapozi akaja akasema kwamba maisha yenyewe ni mafupi kweli. Anasema Juma Lokole wangu safi sana, bora ulivyowapatanisha. Yeye akaja akasema na wewe uache kuuza wenzako wanamwambia Nana Mapozi. Huyu akaja Nana Mapozi akaja akasema wewe koma, nimekuuza wewe. Huyu akaja akasema kwamba umeelewa sana namaanisha nini, acha hiyo tabia na uvae vizuri fyu. So huyu hapa anamwambia kwamba nadhani unaelewa sana nachokimaanisha, so acha hiyo tabia na uanze kuvaa vizuri wanamwambia Nana Mapozi. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba nasema kwamba tupendane jamani, maisha yenyewe yako wapi? Kila siku tunakufa tu. Hii ya nimeipenda. Huyu akaja akasema kasheshe, kwa sababu kwamba anaona Shilole apendi amani kabisa. Anataka ugomvi uendelee. Huyu akaja akasema kwamba umuoni hata hana habari kabisa. Kwa sababu kwamba kabisa yani, kwa sababu kwamba yani hata mimi nimeona jamani mwenzake anavyojitahidi, alafu Esha hapendi ugomvi, maskini ya Mungu jamani.
Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba nimejisemea mimi kimoyomoyo, kwa sababu kwamba umeona na wewe kumbe, yani kama vile hataki. Kwa sababu kwamba ndio maana nampenda Esha mstaarabu. Kwa sababu kwamba hata asiposamehe atabaki nalo yeye, mwenzie katua mzigo. Kwa sababu kwamba Shishi hata kinyongo, Shishi hana kinyongo, ila wakipatana biashara itakufa. Kwa sababu kwamba mwacheni, pengine anahisi anamkingia Mungu, anamkaangia Mungu mayai. Kwa sababu kwamba ukiona hivyo jua huo ugomvi una faida kwake. Kwa sababu kwamba mshamba tu hana lolote, roho mbaya. Kwa sababu kwamba yani kama wanalazimisha vile jamani. Kwa sababu kwamba I don't want peace. Kwa sababu kwamba hatupendi unafiki. Kwa sababu kwamba Juma kwenye msiba unapenda kukaa na wanawake, si ukafunge maturubai na wanaume wengine. Kwa sababu kwamba kumbe no muone hilo. Kwa sababu kwamba unawajua wote vizuri, lakini kuna wanao act hapo uzuri, tunawaona na tunawajua. Yakaja akasema pia kwamba mimi nimpongeze ESHA BUHETI, hata kama Shilole hajasamehe, lakini Esha kaonekana kabisa kasamehe safi sana. Kwa sababu kwamba anahisi kunafikiwa Shilole, hata ungekuwa wewe mtu aliyeapa hataki umzike, anaanza vipi kukuchekea chekea kama sio kukuongopea? Huyu akaja akasema kwamba na wewe acha uchonganishi bwana kaka. Unataka kila wakati watu wavunjane. Huyu akasema kwamba Esha anajipendekeza, Shilole anaonesha kabisa hataki. Huyu akaja akasema kwamba sio kujipendekeza, vifo havina odi. Anasema kwamba kwa nini mtu afe na kinyongo na mtu mwingine? Big up sana kwa Esha. Kwa sababu kwamba kwa Mungu ana pepo yake, wacha jishushe tu. Akasema kwamba wewe una roho ya kishetani. Anasema kwamba ndio maana unaona watu kupatana ni kujipendekeza. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nyie ndo mnaona wanajipendekeza na mnafurahia watu wakigombana. Huyu akaja akasema kwamba una shida. Maandiko anasema kwamba wewe una shida. Maandiko anasema kwamba heri wapatanishi, ole wako wewe uliyataka waishi na vinyongo. Huyu akasema kwamba marehemu amefanya watu wapatane, mashallah, Mwenyezi Mungu amsamee makosa yake. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yani ESHA BUHETI imetoka rohoni kabisa, ila Shishi anatimiza wajibu. Kwa sababu kwamba mbona kama Shishi hajarizika, kwa sababu kwamba Shishi kauchuna, kwa sababu kwamba Shishi inaonyesha kabisa hataki, maana kama bidada mwingine analazimisha kumbato. Yakaja akasema kwamba umeona? Yakasema kwamba mbona kumbato, kwa sababu kwamba kavaa miwani hatumuoni macho, kwa sababu kwamba mbona Shishi ni kama analazimishwa jamani. So unaweza kuona hapa komenti nyingi za watu wanasema hivyo, kwa sababu kwamba muache ajilazimishe tu, lakini waonaji tumeshaona kama wamepatana, watu wanakufa hata hatua gani. Kwa sababu kwamba mbona Shishi hataki kukumbatiana jamani, watu wanakufa bila kuagana, ili bifu lao liishe tu. Kwa sababu kwamba nimependa sana ESHA BUHETI ni mtu wa amani sana, mashallah, Mungu anapenda mtu wa kujishusha, atambariki. Ila Shishi anasema sijapenda, yani anaonekana kabisa analazimishwa, lakini yeye hataki. Yakaja akasema kwamba Shishi Mswahili sana, hana kusamehe kabisa, sio vizuri. Mmeamua kusameheana, fanyeni hivyo, Mungu awabariki. Ila ESHA BUHETI mzungu sana. Yakaja akasema kwamba Esha mzungu mno, nimependa kwa sababu kwamba hana shida kabisa na tabia zake za kihaya. Anasema sio huyo mzungu mwenzetu lo, anasema Shishi ni kwikwi kama mbondei wa Kicheba. Haya.